Yako, huduma yako, kazi ya mikono yako, hakuna mahali watakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya maana wewe, uhusiano wako na Mungu unakaa namna gani? Hiyo ndio kitu ya maana katika maisha ya mwanadamu. Uhusiano wako na Mungu unakaa namna gani? Wana wa Israeli walishinda vita, walishinda maadui, walishinda waganga wachawi, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Uhusiano wao na Mungu ulikuwa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. So topic ya siku ya leo, uhusiano wako mimi na wewe unakaa namna gani na Mungu? Wanadamu naweza cheka nao vizuri, wanaweza kukupatia high five, wanaweza kukukaribia, wanaweza cheka na wewe vizuri, lakini wanasema wacha tuone hii huduma inaenda wapi, hii kanisa inaenda wapi, hii ndoa inaenda wapi. Wanakuzunguka wako nawe karibu, lakini wakifika mahali wameenda kwa waganga wachawi, umewapatia pesa, baada ya kutumia pesa wamepeleka kwa miungu, wamepeleka wamewekezwa nyoka zikalalie ili wakapige hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiwa pande yako, atawapeleke pesa yako kwa waganga wachawi, atawazunguke Mutomo, Kitui, Tanzania, Western na Mombasa, hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli wakasema, kama si Bwana Mungu angekuwa pande zetu, wanadamu wangetumeza hai. Unasikia maandiko anasema namna gani? Wanadamu wangetumeza hai, kumaanisha mwanadamu anaweza kukumeza hai, mpendwa, hata pasipo kukutafuna anaweza kukumeza, lakini ule atakaye kukutetea mpendwa ni Mungu. Kimbilia Mungu akakutetee. Kimbilia Mungu akakutetee kwenye ndoa yako. Kimbilia Mungu akakutetee kwenye biashara yako. Kimbilia Mungu akakutetee kwa jambo lolote ambalo unagusa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa pande yako, haijalishi walisema namna gani. Wengi wetu tumeng'ang'ana katika maisha kwa sababu wanadamu unacheka nao vizuri sana, unawapatia pesa yako, lakini pesa yako pasipo kutumia, wanaenda wanaweka hizo nyoka zinalalia, hizo nyoka zinanena poverty, hizo nyoka zinanena limitation. Unang'ang'ana katika maisha lakini hausongi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikie vizuri sana. Ulienda ushago ukapatia ule babu pesa, ukapatia kale kanyanya pesa, lakini unaenda kumsaidia, lakini pana pasipo yeye atumie pesa, alienda akaweka kwa hizo nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nyoka kazi yake ni kunena poverty. Mali yako Nairobi asifanikiwe, apate pesa ziingie kwa magonjwa, apate pesa ziingie kwa shida. Mako naisha, hakuna kitu umefanya. Praise the name of the living God. Kama Bwana Mungu angekuwa pande zetu, wanadamu angetumeza hai. Nguo zetu wamechukua, hata nguo zako juu zingine ziko wapi? Wanatuma monitoring spirit, inakuja kama panya, inachukua nguo yako, inaenda inapeleka kwa waganga wachawi. Unang'ang'ana kwa ndoa, ndoa isoke, hasira saa yote, kung'ang'ana, kumbe makosa si yako, kuna mtu anacheza na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anka leo, siku ya leo, haijalishi wamechukua nguo yako gani, wakaweka kwa waganga.